Yalivyopangwa.
Vile ambao umegusia ukasema kwamba rais wetu Uhuru Kenyatta alikuwa nje, lakini bado mipango imeenda kabambe kabisa bila tashwishi yoyote.
Naam, naam, kabisa kabisa, ya,
Mambo Mbotela, umekuwa hapo katika enzi za historia. Je, unasema Kenya inaelekea wapi? Kwa sababu tumeona kila kitu kimeenda sawa.
naam.
Kenya inaelekea wapi? Kwa sababu wengi wanasema kuwa hata amani na mambo kama haya ilikuwa ni hayati Mzee Moi ambao alikuwa amefanya mpaka nchi ikasimama. Kwako, kwa mtazamo wako, nchi yetu ya Kenya inaelekea wapi?
Kwa msimamo wangu mimi naona kwamba nchi yetu ya Kenya inaendelea vizuri, kwa sababu kama walivyotaja sasa hivi ni kwamba mzee alikuja na ile filosofia ya amani, umoja na upendo.
Amani, umoja na upendo.
Unasikia? Sasa hiyo filosofia wananchi pia waliifuata, na mwenyewe kila mahali alikokuwa akienda kuhutubia watu, kila alikokuwa akienda kuhutubia watu alikuwa anatilia mkazo kwamba tujenge nchi yetu, tulinde nchi yetu, na mkae kwa amani, umoja na upendo. Sasa mpaka wakati baba Moi alipotuacha juzi juzi, ukaona wananchi nao walizingatia mwito huo, na ndio mpaka leo nchi yetu inaendelea vizuri, kwa sababu mimi naweza kusema kama mwananchi wa Kenya, na wewe mwenzangu Frida ukiwa pia Mkenya na wenzangu wetu hapa studio, ni kwamba hakuna kitu kizuri katika nchi yoyote kama amani. Amani ni kitu kizuri sana.
Naam.
Unapoamka kuna amani, unaenda kazini kuna amani, unaenda katika shamba lako kuna amani, wanafunzi wa shule wanaenda shule zao kukiwa na amani, mchana kuna amani, usiku kuna amani. Kwa hivyo amani ni kitu kizuri katika kila nchi, na tuomba amani hii iendelee.
Naam.
Naam.
Ndio picha ambayo tunazidi kuziona pale, mpenzi mtazamaji, ukizipata moja kwa moja kutoka maeneo ya Bunge. Na naona pia pale jeneza lake limefunikwa pia na bendera ya Kenya, kitu cha maana sana mpenzi mtazamaji. Picha unayoipata ni ya mwili wa hayati Mzee Daniel Toroitich arap Moi ukiandaliwa pale ili kupelekwa katika hifadhi ya Lee. Na bila shaka tutakuwa tunakujuza mengi zaidi yatakayokuwa yanajiri kutoka sasa kuendelea mbele. Na
Kuna mwananchi mmoja alikuwa ameuliza kwamba hakujua kama marehemu Daniel Arap Moi alikuwa na jina lingine la hayati. Sasa ikabidi watu kama sisi ambao tunaelewa ile lugha vizuri tukamwelezea hili neno hayati ni kama kusema marehemu. Sasa hapo ndio akaelewa.
Alikuwa anafikiri hayati ni jina la Moi. Itabidi Wakenya tujifunze Kiswahili. Ama unasema Yelena tu. Naam, basi tulikuwa tunaangazia swala la sifa za mzee na ulikuwa umegusia ile pale ukisema kuwa mzee alipenda sana masomo, akapenda sana wasichana wakienda shuleni, ndiposa hata Kenya tunapata Moi Girls.
Kabisa kabisa. Naam, naam,
Hiyo shule ya Moi Girls iko katika maeneo mengi.
yes, mengi sana, sio hapa Nairobi peke yake, hata ukienda nje ya Nairobi kama vile Eldoret, Kakamega, Kisumu, amefanya maendeleo makubwa. Tuje katika vyuo vikuu Nairobi hapa ama Kenya nzima kwa jumla, vyuo vilivyokuwa vikijulikana sana ni viwili peke yake, chuo cha Nairobi hapa na kile cha Jomo Kenyatta, ushafahamu. Lakini Moi kama nilivyosema, marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi, alikuwa ni mtu anapenda sana mambo ya elimu na alikuwa anataka vijana wasome kabisa. Sasa ukaona vyuo vikuu vimechipuka, vimekuwa vingi sana, university zetu, vyuo vikuu tuna, nafikiri tuna vyuo vikuu zaidi ya 10 sasa humo nchini, kila mahali kuna chuo kikuu. Zote hizo ni jitihada za Moi, marehemu Moi.
Naam.
Na pia tukiangalia upande wa afya, aliangalia mambo ya afya pia vile vile. Alianza na Nyayo Wards. Nyayo Wards zilikuwa nyingi pia kila mahali, na watu wakapata dawa kwa urahisi, kukaa na mahali pa wagonjwa kulala na kadhalika. Na amejenga pia hospitali ambayo kwa bidii zake zote hizo, hospitali kama hizo Nyayo Wards ambazo nimekutajia sasa hivi zimesaidia wananchi sana sana kwa upande wa matibabu. Kwa hivyo bila kumsifu au bila kumpaka mafuta, Rais Moi amepumzika ama Mungu amempumzisha baada ya kufanya kazi kwa bidii kwa kuipenda nchi yake ya Kenya.
Naam.
Naam.
Naam, ndo tunashuhudia hivi sasa mpenzi mtazamaji, msafara huo wa kupeleka mwili wa hayati mzee Daniel Toroitich arap Moi katika hifadhi ya Lee umeanza tu kwa mwendo wa polepole tu bila haraka. Ni katika shughuli nzima ya kwenda kupumzisha ili kesho Wakenya waweze kupata fursa ya kutazama mwili ule katika maeneo ya bunge kutoka mwendo wa saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni. Picha unazozipata runinga ya KTN News, tumejiandaa vilivyo ili kuletea habari tendeti kuhusiana na heshima yake mzee Moi, heshima yake ya mwisho. Ndio hilo gwaride limeanza likimechi pale polepole. Mpenzi mtazamaji, zidi tu kuangalia picha hizo ambazo zinakuja moja kwa moja katika runinga yako. Basi mpenzi mtazamaji, shughuli nzima ndio hiyo, na kama unavyoona idara ya usalama ipo ange kabisa kuhakikisha kuwa usalama unaimarishwa katika shughuli hiyo nzima. Mama Motela, sijui kama pia unashuhudia Wakenya kule mbali wamejitokeza vilivyo ili kuweza kushuhudia tukio hili la kihistoria.
Walijitokeza tangu masaa ya asubuhi.
Wengine hata hawajapata fursa ya kumwona, ni upendo mkubwa sana.
Ni upendo mkubwa waliokuwa nao Frida. Mimi nilipoona vile wamejitokeza kwa masaa yote hayo, tena wengi wengi, na sio kwamba wametoka Nairobi peke yake, na wametoka sehemu mbalimbali za Nairobi kama Kawangware, Kibera, Umoja huko Buruburu, sehemu mbalimbali, kuonyesha ule upendo waliokuwa nao kwa huyu Baba Moi.
Naam. Mzee.
Jambo lingine ambalo mimi lilinifurahisha binafsi na wananchi wengine pia kwa ujumla, Baba Moi kuna msemo aliosema, mimi kama nimekukosea, kama umeona nimekutesa ama umesumbuka kwa sababu yangu, nakuomba unisamehe. Alafu tena akasema, kama wewe ulinikosea mimi, nimekusamehe.
Nakumbuka hiyo ilikuwa ni tarehe 12 mwezi Disemba, ilikuwa ndio jamhuri yake ya mwisho kama rais.
Aha, kabisa kabisa, ilikuwa ni jamhuri yake ya mwisho ya kumaliza muhula wake wa kutawala nchi ya Kenya.
Kwa hivyo huo msemo mpaka leo mimi naukumbuka na niliupenda sana.
Kwa sababu si mkamilifu, ni binadamu.
Ni binadamu, ni kweli kabisa, wewe nisamehe. So ukaona kwamba kweli aliwaambia watu hivyo, na wale ambao aliwakosea pia walimsamehe, na yeye mwenyewe kama kuna watu ambao aliwakosea ama kuwatesa, anaomba msamaha kwao.
Naam. Siasa mbaya, maisha mabaya.
Huo ni msemo mmoja ambao alianzisha misemo mingi sana. Huo ni msemo mmoja ambao nakumbuka mpaka leo: siasa mbaya, maisha mbaya, mambo mengi kama hayo. Tena uzuri wa Moi.